Miungu mingine.
Ndiyo.
Somo letu linasema miungu mingine. Tusome msomaji.
Miungu mingine. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 23, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu sijifanyie.
Ndiyo. Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndiyo.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndiyo.
Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wanadamu walipokuja duniani wakawa wengi, wakajazana, kila mmoja akapenda kuabudu anachokitaka.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Wengi wakataka kumwacha Mungu, wakamwacha Mungu, wakaabudu wanachokitaka.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Walipoabudu wanachokitaka, naye Yesu akaona kwenye dunia wanadamu walivyomwacha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Akasema, msiwe na miungu mingine, msiwe na miungu mingine pamoja nami.
Ndio. Amen. Amina.
Yaani msiwe na miungu mingine pamoja nami.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Watu wengi wamepata shida katika ufahamu wao, wamepata shida katika imani yao kwa sababu moja au mbili tatu.
Ndio. Ndio. Amen.
Wanaona hapa panapohubiriwa Yesu na kwa mwingine kunahubiriwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni hali ya hatari iliyowakuta Watanzania, hao iliyowakuta waumini wanaojiita Wakristo,
Ndio. Amen. Amina.
ya kwamba mtu anasema Mungu ni mmoja, hata msikitini kuna Mungu mmoja kama wa kanisani, hata anasema kanisa lile lingine lina Mungu mmoja kama wa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu si mmoja,
Amina.
na kila yeyote anayesimama anamhubiri Mungu aliyemtokea kwa siku yake.
Kabisa.
Na huyu Mungu ambaye watu wengi wanamhubiri, amina amina,
Ndio. Amen.
wakifanya wanadamu wote waelewe ya kwamba anayehubiriwa ni mmoja,
Amen.
hana hali ya kibinadamu kama tunavyofikiria.
Ndio.
Amina amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Miungu ni mingi, miungu ni mingi.
Ndio. Amen.
Anayeabudiwa pale Ulili si anayeabudiwa hapa, kwa sababu mchungaji wa Ulili ajui Mungu aliyoko hapa.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sisi hapa tunamhubiri Yesu, na mwingine anamhubiri Yehova, na mwingine anamhubiri Mungu wa Musa, na mwingine anamhubiri Mungu wa Eliya, na mwingine anamhubiri Mungu wa Yoshua.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Tukija hapo, si Mungu mmoja, kwa sababu maandiko katika Biblia yametuambia tuombe jambo lolote kwa jina la Yesu, tuombe kitu chochote kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Ina maana tunapokosea kulitamka jina lake, tumekwenda kwenye miungu mingine.
Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sisi tumeokolewa na Yesu, tumeokolewa na Kristo kwa damu yake pale msalabani.
Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ndiye ametupa utetezi.
Kabisa.
Hata sasa Tanzania inatupa nafasi ya kuabudu, nchi nyingine zinatupa nafasi ya kuabudu, kwamba hawawezi kutuvuruga, kutupiga, kwa sababu tunachokifanya pale tunamwabudu Mungu wetu.
Ndio. Ndio. Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na huo uhuru ulipatikana kwa sadaka ya damu ya Kristo.
Ndio.
Ili tupate kumtambua Mungu wetu, jina lake anaitwa nani?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana anasema msiwe na miungu mingine.
Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amina.
Usijichongee sanamu yoyote ya kuchonga, ya udongo, ya kuchora, ya shaba, chochote kitakuchongwa cha kufanywa kwa mikono, ukakiweka mbele, alafu kile kitu unasema mimi siabudu hiki na mwabudu Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Hiki umeweka cha nini?
Amen.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hivi mlango ule umewekwa kwa sababu gani? Mbona mnijibu? Kupita na kuingia, kutoka na kuingia.
Amen. Amina.
Hiyo suruali yako ina matundu mangapi? Ina matundu mawili ya kuingiza miguu mingapi?
Miwili.
Ya kuingiza miguu miwili. Ina tundu moja ambalo linakuruhusu kwenda kufanya haja ndogo.
Ndiyo.
Hebu hilo tundu ligeuze ulifungie nyuma tuone kama utakojoa baadaye. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lazima kuomba kwetu tulijue jina tutakalolitumia, na katika kuishi kwetu tujue tunaishi kwa sababu ya nini.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tunatumia jina moja, jina la Yesu.
Ndiyo.
Kanisani hapa hatuna miungu mingi, tuna Mungu mmoja tu, Yesu Kristo mkombozi, Mungu aliye hai, aliyeshinda mauti.
Amina. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Soma msomaji, soma.
Yesu Kristo mkombozi aliwapa amri akawaambia, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndiyo. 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 Ila mimi.
Yesu Kristo mkombozi. Kumbe kuna miungu mingi.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 14 hadi 18 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msifuate miungu mingine
Msifuate miungu mingine.
katika miungu ya mataifa.
Nini? Katika miungu ya mataifa. Amina.
Amen.
Naomba uweke akili zako kwenye ibada ili upate kusaidika.
Ndio. Amen.
Hata ukikosa kufuata isiwe damu yake juu yetu.
Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Ili lawama zisije zikawa juu yetu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Katika Kumbukumbu la Torati, maana anaposema Kumbukumbu la Torati ni mambo yaliyokusanywa na Musa, maagizo yaliyokusanywa na Musa, ndiye anayewaachia wana wa Israeli, zinakuwa kumbukumbu ya kitabu cha Torati.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Anaposema Torati, maana yake ni ile agano la kwanza. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Anasema msifuate miungu mingine.
Ndio.
Msifuate miungu mingine ya mataifa.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amen.
Miungu mingine.
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa ufahamu katika ufahamu wako ya kwamba Mungu si mmoja.
Amen. Amen. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Mungu si mmoja.
Ndio.
Hata hivi leo tuna kuku wa kisasa, hawajui kuatamia kabisa, lakini wanataga mayai.
Ndio. Amen. Ndio.
Sijui unanielewa?
Amen.
Tuna kuku wa kisasa wanajua kutaga tu, popote tu anataga.
Ndio. Amina.
Hata akiwa hapo anakula, akisikia yai limekuja anataga, lakini hajui kuatamia, kwa sababu lile yai sio la mwanaume.
Amen. Kabisa. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yai la mwanaume Yesu lazima liatamiwe.
Amen. Ndio.
Mtu yeyote anayemwamini Yesu lazima aangue, lazima azae.
Amina. Kabisa. Amen.
Imani yake lazima imuonyeshe kwa nini anaamini. Muongeze tena Yesu makofi.
Ndio. Amen.
Kwa
Ndio.
Lazima imani yako ikusaidie.
Amina.
Lazima imani yako ikuonyeshe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini ukiwa na miungu mingine, ukija kuita yote miungu mitatu unayoamini hiyo, haitakusanyika ikakufikia.
Ndio. Amen. Kabisa.
Maana mwingine ana miungu mitatu.
Ndio.
Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba.
Amen.
Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba. Mungu wangapi hapa?
Watatu.
Hapo unaweza ukaniambia una Mungu mmoja.
Hapana.
Je, ni miungu kwako sio miungu?
Mungu.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Wewe unakuwa unaabudu miungu.
Ndio.
Si Yesu.
Kabisa.
Si Yesu.
Ndio.
Hata ukilitaja jina la Yesu, unakuwa ni kama vile unasema unampaka mwenzako mafuta kwa mgongo wa chupa.
Amen. Ndio.
Maana hata ukisema Mungu katika jina la mwana wa Yesu,
Amen.
Sasa hapo hautaji Yesu.
Amina.
Wewe umetaja Mungu wako aliyemzaa Yesu wako.
Ndio.
Lakini Mungu wetu hajazaa Yesu.
Amina.
Amezaa wanadamu wote. Na wanadamu wote wanaomrudia huwafanya kuwa wana na huwafanya kuwa watoto wake.
Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Huwalisha kama apendavyo.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Muongeze tena Yesu wako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji. Hapo ndipo kuna kazi.
Msifuate miungu mingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa.
Ndiyo. Katika miungu ya mataifa Wawazungukao.
Wawazungukao. Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako.
Kwani Bwana Mungu wako Hebu subiri. Hapa Bwana Mungu wako iko na miungu au iko moja tu?
Moja.
Hapa tunaileta kwenye moja.
Ndio.
Lakini huku kwenye miungu ameweka miungu, maana yake ni mingi.
Ndio.
Anasema lakini Bwana Mungu wako.
Ndio.
Bwana Mungu wako.
Ndio.
Anasemaje?
Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu.
Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako Ni Mungu ana wivu.
Isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa.
Msimjaribu Bwana Mungu wenu Ndiyo. Ndiyo.
Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza, nayo fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa nayo upate kuingia.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ukifuata maagizo ya Bwana Mungu wako, anasema ili upate kufanikiwa.
Ndio. Amen.
Ili upate kufanikiwa.
Ndio.
Ndio maana unaona tunateseka na Yesu tulikuwa tunaye.
Amina.
Yaani tulikuwa kanisa tunalo.
Ndio.
Na nyumba, na ibada tulikuwa tunakwenda.
Ndio.
Na komunio tumekula.
Ndio.
Na kipaimara tumepewa.
Amina.
Lakini shida hazikukoma katika malango yetu.
Kabisa.
Hatuku.